Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Kishki TV. Leo hii tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 tunawaletea mwendelezo wa taarifa ya wale washindi ambao walipatikana katika uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani tukufu barani Afrika, ambayo mwaka huu yalikuwa ni mashindano ya 22, ambapo katika uzinduzi huo kulikuwa na mashindano ya wazee, ambapo katika ahadi zilizotolewa kutoka katika taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa wale washindi ilikuwa ni safari ya umra kwa mshindi atakayeshinda, kwa maana kwamba washiriki alikuwa ni mke na mume. Kwa hiyo atakayeshinda ilikuwa atasafiri na mwenza wake kwenda mji wa Maka kushiriki ibada ya umra. Na kwa bahati nzuri alipatikana mshindi ambaye ni mzee Nuruddin Mkokoya, ambaye tayari amekwisha wasili yeye na mkewe katika mji mtukufu wa Madina, na hii ikiwa ni safari yao ya kuelekea ibada ya umra. Naam, kama ulivyoweza kujionea wazee hao wawili wakiwa katika mji mtukufu wa Madina, na safari yao bado inaendelea ya kuelekea mji wa Maka katika kuielekea ibada tukufu ya umra. Hii ni ahadi kutoka Al-Hikma Foundation ya kuwapeleka washindi kufanya ibada ya umra.
Mzee Nuruddin, hapa uko wapi?
Hapa niko Madinatul Munawwara, safari raha adhimu jida, mzuri sana, haina khilafa.
Mpoje katika jiji hili la Madina Munawwara?
Tunafurahi, tunafurahi kweli kweli, tuomba tuje tena katika hali hiyo. Mimi wallahi nasikia raha.
Ndiyo.
Sheikh Nuruddin Kishki, nuru ala nur, aendeleza wallahi raha.
Ni mimi mtangazaji wako Yahya Toitin kutokea hapa hapa Kishki TV, nuru ya dini yako.